Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba usipite mpaka wa neno. Usipite mpaka wa neno. Na Roho Mtakatifu akakufundishe na mafundisho yakafanyike baraka kwako, mafundisho yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba usipite mpaka wa neno. Katika ulimwengu huu hakuna nchi ambayo haina katiba, bali kila nchi inaongozwa na katiba. Katika ulimwengu huu hakuna nchi ambayo haiongozwi, ambayo haina katiba, lakini bali kila nchi inaongozwa na katiba. Na lengo la kuwa na katiba ni ili kila mtu asiishi anavyotaka. Lengo la kuwa na katiba ni ili kila mtu asiishi anavyotaka. Katiba kwa tafsiri rahisi ni kanuni na sheria zinazoongoza nchi fulani. Constitution is the body of rules and principles that govern a certain country. Katiba ni kanuni na sheria zinazoiongoza nchi fulani. Na kiongozi yoyote anapochaguliwa sharti aongozwe kwa kufuata katiba na sio kuongoza kwa kufuata aonavyo vema machoni pake. Vivyo hivyo katika ufalme wa Mungu katiba ipo. Kwa ufalme wa Mungu nao unaongozwa na katiba ambayo ni neno la Mungu, ambayo ni neno la Mungu. Na kila aliyopo kwenye ufalme wa Mungu sharti aishi kwa kufuata neno la Mungu. Wakati mwingine huwa nashangaa ninapoona waliokoka ukiamini kitu ambacho hakina msingi wa neno la Mungu. Kwa hakuna nchi katika ulimwengu huu ambaye haiongozwi na katiba. Na kila kiongozi anapochaguliwa anaongoza nchi kwa kufuata katiba, kwa kufuata katiba, kwa kufuata katiba. Kwa vivyo hivyo kwenye ufalme wa Mungu kuna katiba. Tunayo katiba ambayo inatuongoza namna ya kuishi, namna ya kuishi, namna ya kutenda, inavyotuongoza kwenye kila eneo la maisha yetu. Na kila aliyopo kwenye ufalme wa Mungu sharti aishi sawa sawa na neno la Mungu. Kumbuka tunajifunza kichwa chenye ujumbe unasema kwamba usipite mpaka wa neno. Kwa wote waliopo kwenye ufalme wa Mungu lazima waongozwe na neno la Mungu kwenye maamuzi yao ya kila siku. Hakuna namna ambapo unaweza kufanikiwa katika ufalme wa Mungu pasipo kuongozwa na neno la Mungu ambayo ndiyo katiba katika serikali ya mbinguni. Mafanikio yetu katika ufalme wa Mungu yanategemea utii wetu wa neno la Mungu. Hakuna mtu anayeishi anavyotaka alafu akafanikiwa kwenye ufalme wa Mungu. Hakuna mtu anayeishi aonavyo vema alafu akaweza kufanikiwa kwenye ufalme wa Mungu. Kumbuka nimesema kwamba tunapozungumzia habari ya katiba, katiba ni kanuni na sheria zinazoongoza nchi fulani. Kwa ndani ya neno la Mungu kuna kanuni na sheria. Kuna mambo mengi, kuna maagizo mengi ambayo yapo kwenye neno la Mungu ambayo anataka Mungu tuishi, ambayo Mungu anataka tuyaishi. Kama mafanikio yetu ya kiroho na ya kimwili yanategemea utii wetu katika kile ambacho Mungu anatuagiza tukifanya. Usipite mpaka wa neno. Tunaposoma kwenye Hesabu 22:18, Hesabu 22:18, Hesabu 22:18 inasema, Balaam akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno, mpaka wa neno la Bwana, mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu, kulipunguza au kuliongoza au kuliongeza. Kwa hiyo tunaona hapa jinsi ambavyo Balaam alimjibu Balaki, ambao Balaki alikuwa nimemkodi Balaam ili aweze kuilani Israeli, ili aweze kulilani taifa la Israeli, kuilani taifa la Israeli. Lakini Balaam akajibu akawaambia watumishi wa Balaki kwamba kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, Kwamba amepewa nyumba imejaa fedha na dhahabu. Balaam anasema kwamba siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana, mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza. Kama umeokoka upo kwenye ufalme wa Mungu, na hivyo lazima uishi sawa sawa na neno la Mungu linavyosema, usipunguze na wala usiongeze. Na ndio maana kwenye Zaburi anasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Kwa yoyote aliyeokoka lazima aishi kwa kufuata neno la Mungu linasema nini. Yoyote aliyeokoka lazima aishi kwa kufuata maagizo ya Mungu, na ndivyo ambavyo ataweza kufanikiwa na kustawi katika njia zake zote. Katika njia zake zote. Kwa neno la Mungu ndio mwongozo kwa kila mtu aliyeokoka. Neno la Mungu ni mwongozo kwa kila mtu aliyeokoka. Huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako, huwezi kufanikiwa kwenye eneo lolote la maisha yako kama unaishi unavyoona vema. Kama unaishi unavyoona vema. Huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako kama unaishi kwa kufuata mwili wako. Huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako kama unaweza kuishi kwa kufuata akili zako mwenyewe. Akili yako inaweza kukupotosha. Inaweza kukupotosha. Na ndio chochote kinachokuja kwenye ufahamu wako lazima ukilinganishe na neno la Mungu kwamba neno la Mungu linasema nini. Kumbuka nimetangulia kusema kwamba neno la Mungu ni kama katiba, na katiba ni kanuni na sheria ambazo zinaiongoza nchi fulani. Na vivyo hivyo kwenye ufalme wa Mungu, neno la Mungu ni kama katiba inayoongoza hata watu waliopo kwenye ufalme, kwamba chochote wanachokitenda, chochote wanachokiwaza, chochote wanachokifanya lazima kiwe kina msingi wa neno la Mungu. Maamuzi yao yanaongozwa na neno la Mungu, lazima yaongozwe na neno la Mungu linasema nini. Uchaguzi wao lazima uongozwe na neno la Mungu linasema nini. Kwa Balaam akamjibu Balaki kwamba kama Balaki angenipa nyumba imejaa dhahabu, nyumba imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu kulipunguza au kuliongeza. Na ndivyo ambavyo watu wote waliopo kwenye ufalme wa Mungu wanatakiwa kuishi sawa sawa na neno la Mungu. Hawatakiwi kupita mpaka wa neno la Mungu. Hawatakiwi kupita mpaka wa neno la Mungu. Hawatakiwi kulipunguza au kuliongeza. Kila mmoja anatakiwa kuishi sawa sawa na neno la Mungu linavyosema. Kila mmoja anatakiwa kuishi sawa sawa na maagizo ya Mungu. Kila mmoja anatakiwa kuongozwa na neno la Mungu linavyosema. Na ndivyo ambavyo tunaweza kufanikiwa, na ndivyo ambavyo tunaweza kuishi maisha ya ushindi hata dhidi ya adui zetu, hata dhidi ya shetani. Huwezi kuongozwa kuishi kwa kufuata mwili wako alafu kafanikiwa kwenye ufalme wa Mungu. Huwezi ukaishi kwa kufuata akili zako alafu kafanikiwa kwenye ufalme wa Mungu. Huwezi kufuatisha namna ya dunia hii alafu kafanikiwa kwenye ufalme wa Mungu. Kafanikiwa kwenye ufalme wa Mungu. Na ndio maana Yoshua alipokuwa na Mungu alimwagiza wakati anataka anachukua jukumu la kuwapeleka wana wa Israeli kwa nani? Akasema kitabu hiki cha Torati kisitoke, wa Yoshua 1:8, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yako mchana na usiku. Na akaendelea kusema kwamba ili upate kufanya sawa sawa na kila kilichoandikwa. Na anasema tutakapofanya hivyo ndipo utastawi, utafanikiwa na kustawi kwenye njia zako. Kwenye njia zako. Mungu ametupa mwongozo wa kuishi ili tuweze kufanikiwa kiroho na kimwili. Neno la Mungu ndio mwongozo kwa kila mtu aliyeokoka. Kama tunataka kufanikiwa kiroho na kimwili, lazima tuishi sawa sawa na neno la Mungu linavyosema. Usipite mpaka wa neno. Usipite mpaka wa neno. Usipite mpaka wa neno. Balaam akawajibu watumishi wa Balaki kwamba hata kama Balaki angenipa nyumba imejaa dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno. Siwezi kupita mpaka wa neno. Mpaka wa neno la Mungu. Mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu, kulipunguza au kuliongeza. Kulipunguza au kuliongeza. Kwa Mungu ametupa mwongozo wa kuishi ili tuweze kufanikiwa kiroho na kimwili. Na kwa mtu yoyote anayepuuzia neno la Mungu ni kwa hasara yake mwenyewe. Kumbuka kwamba Mungu hana cha kupoteza. Chochote ambacho Mungu anatuagiza tukifanye, chochote ambacho Mungu anatuagiza tukiishi, ni kwa faida yetu wenyewe. Ni kwa faida yetu wenyewe, kwa sababu Mungu hana cha kupoteza.
Usiishi kwa kufuata akili zako, bali ishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Usiishi kwa kufuata mwili, bali ishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Ishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Tunaposoma kwenye Kumbukumbu ya Torati 12, Kumbukumbu ya Torati 12 8 mpaka 9, Kumbukumbu ya Torati 12 8 mpaka 9, anasema msifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo hapa leo, kila mtu kama unavyo vema machoni pake, kwani hamjafikia bado katika raha na urithi akupao Bwana Mungu wako. Sasa tunapozungumzia habari ya Kumbukumbu ya Torati, maanake Musa alikuwa anakumbusha kwamba Torati inasema nini? Torati inasema nini? Na maandiko hapa yanawekwa wazi kwamba wana wa Israeli walikuwa naishi, kila mtu alikuwa anaishi anavyoona vema machoni pake. Anavyoona vema machoni pake. Sasa Musa anawaambia kwamba msifanye, hiyo Kumbukumbu ya Torati 12:8 mpaka msifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo hapa leo, kila mtu kama unavyo vema machoni pake. Maanake wana wa Israeli kila mtu alikuwa anafanya anavyoona vema machoni pake. Walikuwa waishi sawasawa na neno la Mungu, Torati inavyosema. Walikuwa waishi sawasawa na maagizo ya Mungu anavyosema. Wakasema kila mtu asiishi anavyo vema machoni pake, kwa maana hatujafika bado, hatujaifikia raha na urithi akupa Bwana, kwamba hawajafika kule ambako Mungu alikuwa amewaahidi. Hawajafika Kanaani kule ambako Mungu alikuwa amewaahidi. Bado hawajafika kwenye ile raha, bado hawajaupata urithi ambao Mungu aliwaahidi. Kwa tafsiri nyingine, manake kama ukiendelea kuishi kila mtu sawasawa na anavyoona vema machoni pake, kuna uwezekano wa kutokufika Kanaani, kuna uwezekano wa kutokufika kule ambako Mungu ameandaa kwa ajili yao, kwenye raha na kwenye urithi ambao Mungu amewapa, aliwaahidia. Mungu ana mipango mizuri na maisha yetu. Mungu ana mpango mzuri na maisha yako, lakini lazima ukubali kuishi kwa kuongozwa na neno la Mungu. Usikubali kuishi kwa kuongozwa na mwili. Usikubali kufuatisha namna ya dunia hii. Usikubali kuishi kwa kufuata akili zako. Ndio maana kwenye Warumi 1:28 anasema kwa sababu walimkataa Mungu katika fahamu zao, aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiwapasa. Tunahitaji kuzitumia akili zetu, lakini hatutakiwi kuzitegemea akili zetu. Akili zetu zina ukomo na wakati mwingine zinaweza kwenda kinyume na kile ambacho Mungu anasema. Neno la Mungu ni mwongozo kwa kila mtu aliyeokoka. Neno la Mungu ni katiba kwa kila mtu aliyeokoka. Musa alikuwa anawaonya wana wa Israeli kwamba kama mkiendelea kuishi kila mtu aonavyo vema machoni pake, kuna uwezekano wa kutokufika kule ambako Mungu amewaandalia, kule ambako Mungu amewaandalia, kuwaingiza kwenye raha na kwenye urithi ambao Mungu aliwaahidi. Aliwaahidi. Kama unataka kufanikiwa na kustawi katika maisha yako, usipite mpaka wa neno. Ishi sawa sawa na neno la Mungu linavyosema. Fanya maamuzi yako yaongozwe na neno la Mungu. Kila unalolitenda liongozwe na neno la Mungu. Usipite mpaka wa neno. Usipite mpaka wa neno. Balaam akawaambia utumishi wa Balaki kwamba kama Balaki angenipa nyumba imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu, kuliongeza au kulipunguza. Kuliongeza au kulipunguza. Usipite mpaka wa neno la Bwana Mungu wako. Usiliongeze neno na wala usilipunguze neno. Ishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Ishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Na ndivyo utakapofanikiwa na kustawi katika maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Usiishi uonavyo vema machoni pako. Usiishi uonavyo vema machoni pako. Usiishi uonavyo vema machoni pako, bali maisha yako yaongozwe na neno la Mungu. Naamini kwamba umebarikiwa na mafundisho haya. Kumbuka kwamba kama unataka kufanikiwa na kustawi kiroho na kimwili, usipite mpaka wa neno. Ishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Ishi sawasawa na maagizo ya Mungu yanavyosema. Ishi sawasawa na maagizo ya Mungu yanavyosema. Usipunguze na wala usiongeze. Wala usiongeze.
Kumbuka kwamba mwongozo, Mungu ametupa neno ili tuongoze, na kila anayeliishi lazima afanikiwe, lazima anastawi. Chochote ambacho Mungu anatuagiza tukifanye ni kwa faida yetu wenyewe. Kumbuka kwamba Mungu ana hekima zaidi kuliko sisi, na neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Na ndio maana Yakobo akasema, basi iweni watendaji wa neno na wala si wasikilizaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa tafsiri nyingine, yoyote ambaye sio mtendaji wa neno, hakuna anayemdanganya, anajidanganya mwenyewe. Na kujidanganya mwenyewe ni kiwango cha juu sana cha utaila. Kujidanganya mwenyewe, kujidanganya, yani kujidanganya mwenyewe, kujidanganya mwenyewe. Anasema iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu wenyewe. Fikiria hilo kwamba kila mtu ambaye sio mtendaji wa neno, ambaye ni msikiaji tu, anasikia lakini haliishi neno analolisikia, anajidanganya mwenyewe. Usipite mpaka wa neno, ishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Usiishi unavyo vema machoni pako, kama wana wa Israeli walivyokuwa wanaishi, kila mtu anavyoona vema machoni pake, na wakati huo bado hajafika kule ambako Mungu amewaandalia, bado hajafika kule ambako Mungu amewaandalia. Kumbuka kwamba tuko safarini na mwana wa Adamu yuko karibu kurudi kulichukua kanisa. Jiweke tayari, usipite mpaka wa neno. Ishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema, ishi sawasawa na neno la Mungu linavyotaka, na ndivyo ambavyo utafanikiwa na kustawi kiroho na kimwili pia. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Mungu akubariki mno. Mungu akubariki mno. Na Roho Mtakatifu akuwezeshe kuishi neno la Mungu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akuwezeshe kuishi sawasawa na neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila mpango wa adui kukuondoa kwenye mpango, kwenye kusudi la Mungu, huo mpango usambaratike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila nguvu ya adui inayokurudisha nyuma, hiyo nguvu na iharibike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema ya Mungu ya kuishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu akubariki na mkono wa Bwana ulio hodari uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen.